Kwa jina naitwa Imamu Hussein, dereva wa truck. Mazila ambayo tunakutana nayo Zambia ni kwamba kwanza, unavovuka hapa uwe na dola, uwe na kwacha 600 unazichange hizo. Kwa hiyo gari ni nzima, sio nzima, lakini lazima uwe na hiyo pesa, na kama huna pesa basi askari anakulazimu utoe mchele ama utoe kuku. Sio, umeelewa? Yaani hiyo ni lazima. Na kama vitu vyote hivyo huna, basi ndio utachezea pingu, utawekwa juani, hiyo ndio adhabu yako. Issue ya kopa mimi mwenyewe najiuliza ni dereva, mpaka sasa sijapata jibu. Kopa inayotekwa ni ya kutoka Kongo tu, lakini kopa unaipakia Zambia hauwezi kutekwa. Na unatekwa unapofika Kasumbalesa unapewa escort. Yule escort unapopewa mnakuwa wawili kwenye gari. Lakini cha ajabu mkishatekwa ina maana wewe ndio unaenda unakamatwa wewe kama wewe, escort yule hana kesi. Na wapo ndugu zetu wengi sana ambao wamesingiziwa, hawana ubinadamu, hawana ubinadamu wala hawana utu. Kwa hiyo
Gani sasa ambacho nyinyi mlikuwa mnahitaji kusaidiwa zaidi?
tulikuwa tunahitaji uongozi wa ngazi ya juu kutoka Zambia uje utusikilize sisi, kama wanahitaji kweli tuendelee kutoa huduma ndani ya nchi ya Zambia. Lakini kama itashindikana kuonana na viongozi wakuu wa Zambia, basi sisi tutasema hii huduma tutaisitisha, ambayo haina kikomo.
Mimi majina naitwa Godlove John Materu, ni dereva wa kampuni ya Mount Meru Petroleum Tanzania. Ni kwa nini tumesitisha huduma? Tumesitisha huduma kwa sababu kuna mambo kadha wa kadha ambayo ni mambo matano ambayo yamesababisha tusitishe huduma nchini Zambia. La kwanza kabisa ni kuhusu kuvuka masaa 24. Kama mlivyoona, tumezungumza na mkuu wa wilaya pale. Hii ni boda ya non-stop border post ambayo inahusisha nchi zote hizi za kusini huku, kwamba hii boda inatakiwa ifanye makazi masaa 24, na madereva wanapata kadhia kubwa sana kupaki kule ng'ambo ya Zambia ambayo ni Nakonde na kuja kuvuka usiku wa manane, ambao hiyo haihusiani kabisa na non-stop border post. Kwa hiyo tumesitisha huduma kwa jambo la kwanza, magari yote tunahitaji yavuke masaa 24 kama inavyotakiwa na sheria hizi ambazo zilikubaliana. Kama mnakumbuka, kuna kipindi rais wetu marehemu Dr. John Pombe Magufuli alikuja hapa pamoja na rais ambaye alipita wa Zambia ambaye ni Edgar Chilufya Lungu kufanya hii boda ifanye makazi masaa 24. Gari za Zambia zinazotoka Tanzania zinavuka masaa yote, lakini za Tanzania zinazotoka huku zinahitaji zipaki kule Mbala kwa maslahi ambayo hatuyajui ni maslahi ya Tanzania au ni maslahi ya Zambia, kukaa kule kuja kuvuka usiku wa manane kuingia Tanzania, wakati boda hii inahitaji dereva yoyote anayetoka ng'ambo avuke masaa yote 24. Hata anayetoka Tanzania anahitaji gari yake ivuke ipaki huku aje afuatilie dokumenti huku, na anayetoka huku avuke moja kwa moja aende Tanzania afuatilie dokumenti hapo. Lakini upande wa Zambia gari zinahitaji kupaki kule zikae zije zifuke usiku, kitu ambacho madereva tumeona ni utumwa na ni kitu ambacho hakifai kwa ajili ya uchumi wa nchi ya Tanzania, pia kwa maslahi mapana ya boda hii kuepuka ile non-stop border post. Tunahitaji magari yote yanayotoka huku na yanayoingia yavuke muda wote ambao umewekwa ili kuepusha malalamiko ya madereva wengi. Na jambo la pili ni kwamba kuna mambo mengi ambayo yako Zambia, kama alivyozungumza mwenzangu, kuna mambo mengi ambayo yako Zambia ambayo yanatakiwa yafanyiwe kazi. Mfano, kuna sheria waliopitisha Zambia kwamba gari za Tanzania hazihitaji kuja Zambia kwa asilimia nyingi. Sheria yao wanataka wao wa Zambia waje huku wachukue mizigo asilimia kubwa kutoka bandari yetu ya Tanzania, kitu ambacho tunaona tunaenda kuua ajira moja kwa moja ya madereva wa Tanzania ili kuja kuhudumia nchini Zambia, wakati sisi ndio tuna bandari. Na pia tunaomba heshima itumike, yani watumie heshima ile ya bandari, nchi zenye bandari ziwe na asilimia kubwa ya usafirishaji wa bidhaa kama hizi kama mnavyoona. Na lingine la tatu ambalo ni la mwisho ni kwamba madereva wa Tanzania nchini Zambia wanaibiwa kopa.
Wanaibiwa kopa, wananyanyaswa, wanapigwa kwa ajili ya mambo madogo madogo tu ambayo yanahitaji kuongelewa na sisi wa Tanzania na foreigner ambayo ni Zambia. Nchi hizi zina balozi, sisi tuna balozi nchini Zambia na wao pia wanafahamu kwamba tuna balozi. Kwa hiyo ile kadhia ambayo tunaipata kutoka nchi hizi mbili, tunahitaji nchi zote mbili zikae kuzungumza kuhusu kadhia tunayoipata nchini Zambia, kwa sababu sio nzuri sana. Madereva wamefikia hatua ya kusitisha huduma. Inamaanisha ni mambo mengi ambayo si mazuri tunayofanyia nchini Zambia. Wetu ni kwamba tunahitaji kusitisha huduma Zambia na wala hatuna mgomo. Tunahitaji kusitisha huduma Zambia kwa sababu ya hayo mambo niliyoeleza hapo mwanzoni, na kwamba kama serikali zote mbili zitakaa zikazungumza, sisi hatutakuwa na matatizo hayo, sababu hii ni custom territory, ni vitu ambavyo vinaeleweka vya kisheria. Kuna mambo ambayo yanazungumzwa kuhusu custom zetu hizi za nchi ya Zambia na Tanzania, na wala si ugomvi, ni vitu vya kuzungumza tu, kwa sababu uchumi wa nchi yetu unahitaji madereva wa Tanzania wafanye kazi kwa muda unaomwafaka. Dereva anatoka Zambia, anafika kilomita 50 kutoka Zambia kuingia Tanzania, anahitaji akae mpaka usiku, avuke saa 9, saa 8 mpaka asubuhi. Sasa kama angevuka kutoka huku kwenda kwa kufuata hii sheria ya non-stop border post, huyu dereva angekuwa amelala mbali, ili kuepusha ule msongamano wa dereva kuvuka na kuleta mtafaruku wa usingizi na uchovu ambao anaupata kutokana na kadhia ya kukaa huko kwenye foleni mpaka usiku. Kwa sisi tunachokisisitiza ni kwamba tunahitaji hii boda ifanye kazi masaa 24. Matatizo ya Zambia ambayo tumeyaidhinisha hapa yafanyiwe kazi na viongozi wetu, ili hii boda iweze kufanya kazi kwa muda ambao unahitajika na sheria za SADC.
Majina naitwa Shubeti Mbakizao, ni kiongozi wa madereva wote Tanzania, malori na mabasi. Nipo hapa baada ya kupokea simu kutoka kwa meneja wa custom, meneja wa forodha upande wa Zambia, akinitaarifu kuwa kuna kikao. Kwa bahati mbaya taarifa hii ilichelewa na mimi nilikuwa Dar es Salaam, na kwa sababu ilikuwa ni tukio la asubuhi nimelazimika kupanda ndege kuja hapa kumsikiliza. Lakini jambo lililokuwa kubwa hapa ni kwamba madereva walichoshwa na matukio wanayofanyiwa kule Zambia, na waliamua sasa, wameogopa sasa kwenda, kwa sababu tuna nchi tumechukulia mifano kama Sudani, madereva kule wameuawa sana. Kwa hiyo imefikia wakati ambao madereva wameogopa kwenda. Sasa tumeona kwa sababu dalili zinaelekea kufanana na Sudani na madereva wetu wakaogopa kwenda. Tulichotaka ni nini? Tulichotaka ni kupata uhakika kutoka kwa viongozi wa serikali ya Zambia, sio Tanzania. Nasikitika kwamba Tanzania viongozi ndio wameshupaa zaidi kuliko Zambia. Si tulitaka Zambia ndio wahangaike kusikiliza madereva, kwa sababu ukisikia mtu anagoma, anaandamana, anafanya nini, kuna ujumbe anataka kumpelekea mkubwa. Kwa hiyo ilikuwa haina sababu ya viongozi wa Tanzania kuwakamata madereva, kuwaweka ndani na kuwatisha. Ilikuwa ni kutoa nafasi kwa hawa madereva wa Tanzania kuwasikiliza viongozi, kupeleka kilio chao kwa viongozi wa Zambia, kwa sababu serikali ya Tanzania ni kama baba. Huwezi ukawa baba alafu ukapenda mtoto wako anaonewa tu kila anapokwenda. Tulitegemea sisi serikali yetu iwe ya kwanza kuwasikiliza madereva, kuwapeleka kilio chao kwa hiyo serikali ya Zambia. Matatizo ni mengi sana, nafikiri waliotangulia wamezungumza. Kuna vijana wengi sana wako magereza kule. Wamekwenda kuripoti polisi kwamba wameibiwa kopa, wao wakawekwa ndani, lakini escort walikuwepo na walinzi walikuwepo. Kuna madereva wako lock up kwa sababu ya kesi za mafuta. Kuna madereva wamefungwa kule kwa sababu ya issue ya indicator au taa au kioo kutokutoa maji. Sasa haya matatizo, dereva anatoka Dar es Salaam kwenda Zambia anatakiwa awe na kuacha sio chini ya 700 ya kugawa kwa polisi. Polisi anafika anataka hela. Hataki kukagua gari, hataki kujua, anataka hela. Tena nakwambia kama huna kwacha 50 hautaondoka hapa. Unaanza kugawa kila kilomita 50 unagawa kwacha 50. Kwacha 50 ni 7,500. Utagawa shilingi ngapi kutoka Nakonde mpaka Kasumbalesa? Zaidi ya kilomita 1100. Gawa kwa 50 50 mara kwacha 50 ni shilingi ngapi? Kwa hiyo mileage inayotoka ukuta dereva hela yote imeishia njiani. Kwa hiyo imefika wakati sasa tupate nafasi tuzungumze na hawa Zambia, Ili na wao wajue kilio chetu. Kuna mwezi uliopita, nafikiri miezi miwili, tulizungumza na IGP kule Zambia, tukazungumza na wakuu wa jeshi la polisi, tukafikiri kwamba kuna hatua ambazo zingechukuliwa, lakini kwa bahati mbaya IGP kaondoka, lakini wawakilishi wake bado wapo na kumbukumbu zipo. Lakini ilipata mabadiliko kama wiki moja tu, watu wakapita wakajivunia kupita Zambia, lakini bahati mbaya ni kwamba hali imerudi vile vile na zaidi kuliko hata ilivyokuwa mwanzo. Kwa hiyo hakuna njia nyingine madereva ambao wanaweza wakaitumia isipokuwa ni kupeleka kilio chao kwa hawa wakubwa. Zambia kuna tatizo, lazima wakubali. Nimezungumza na meneja wa ZRA, ameniambia kwamba wataandaa kikao kingine kwa sababu nilichelewa kufika. Wameandaa kikao kingine siku ya Jumatatu, kwa maana kwamba serikali ya Tanzania pamoja na serikali ya Zambia watakaa Jumatatu, alafu sisi tupeleke hoja zetu. Mungu akinijalia nitakuwepo. Kama sitakuwepo basi watakuwepo vijana wataniwakilisha. Lakini nashukuru kwa kifupi picha ndivyo ilivyokuwa. Kwa hiyo tunasubiri hiyo tarehe Jumatatu tukae nao watueleze wamejipangaje, wanatusikiliza na wanachukua hatua gani, tupate andiko kutoka kwao watuhakikishie usalama wa madereva wetu. Alafu baada ya hapo ndo mimi naweza nikatoa njia ya kuelekea sasa kwa madereva. Kwa sasa hivi kusema tutagoma tena lini au utakuwepo mgomo au ambao wapo waendelee, siwezi kutoa tamko la namna hiyo mpaka hapo ambapo tutakuwa tumemaliza kikao cha Jumatatu na makubaliano yatakayofikiwa baina ya serikali ya Zambia na Tanzania na viongozi wa madereva na madereva wenyewe. Hivyo tu.
Habari. Kwanza kabisa ni washukuru kwa kufika hapa na kutaka kujua au kupata taarifa zinazohusiana na usafirishaji wa mizigo, magari ya mizigo yanayotoka Tanzania kuvuka hapa boda kuelekea Zambia. Kama ambavyo mmetaka kufahamu, ni kweli siku za hivi karibuni sisi kama serikali ya wilaya ya Momba lakini hata mkoa wa Songwe, taarifa za kiintelijensia zilituonesha kwamba madereva magari makubwa walikuwa wanajiandaa kususia kuendelea na shughuli yao ya kuvuka hapa boda kusafiri kuelekea nchi za nje kwa maana ya Zambia, Kongo na kwingineko. Sisi kama serikali ya wilaya tulikutana nao tukawasihi kwamba wawe na subira, lakini tukataka tujue sababu za wao kugoma, wakatueleza, tukazichukua, tukawaambia sasa hizo sisi kama serikali tunazibeba, kwa sababu kwa bahati mbaya sana sababu zote ambazo wao zilikuwa zinawafanya waone kugoma ni suluhisho ni madai dhidi ya serikali ya wenzetu jirani Zambia. Hata tukawaambia Zambia wako kwenye uchaguzi, subirini. Lakini juzi tumezungumza nao tena, tukawaambia Zambia ndio wanaunda serikali. Sasa kama ndio wanaunda serikali, yani rais amechaguliwa mpaka sasa na waziri mmoja tu, waziri wa fedha, hana mawaziri wengine. Wao wana madai kama matano hivi. Katika hayo madai ukiangalia yote yanahitaji unapofanya mazungumzo uhusishe serikali kuu. Kwa hiyo kama unataka uhusishe serikali kuu, ni vizuri serikali iwe imekwisha kuundwa. Kwa hiyo subirini, lakini kwenye hatua za mwanzoni sisi tumekwisha kuanza kufanya mazungumzo kwa ajili ya zile kero mnazozilalamikia tunazodhani zinaweza kutatuliwa na levo ya wilaya au mkoa. Baadhi walituelewa na wakatuahidi kwamba kusingekuwa na mgomo, na ndio maana asubuhi leo mliona magari yalianza kuvuka. Lakini nafikiri kwa bahati mbaya sana katikati hapo mida kama ya saa 3 saa 4 wakasimama kabisa. Na kwa sababu hiyo sisi kama serikali ya wilaya tukalazimika kwa dharura kukutana na serikali ya Nakonde, mimi mkuu wa wilaya ya Momba na mkuu wa wilaya ya Nakonde akiwa na delegation ya kwake na mimi na delegation ya kwangu. Tumefanya mazungumzo ya awali, lakini tumekubaliana tena Kwamba ratiba yetu tulikuwa tumeipanga wale ambao madereva tuliwaambia pia ya Jumatatu, ambayo angalau kila upande una agenda umejiandaa, tutakuwa nayo kwa Jumatatu. Tutakuwa na kikao, na baada ya kikao hicho tutakuwa ni kikao kitakachoandaa kikao cha mkoa, yani mkoa wa Songwe na mkoa wa Mchinga upande wao, ambao ikiwezekana tulitarajia pia kwenye kikao hicho cha mkoa tualike na mawaziri wenye dhamana, lakini upande wa Zambia bado hawapo mawaziri, serikali bado inaundwa. Na ndio maana tulipokutana na madereva tuliwaambia ni vizuri wavute subira ili kutupa nafasi sisi ya kufanya mazungumzo. Kwa hiyo nashukuru kwa sasa kama mnavyoona baadhi ya magari yameanza tena kuvuka. Na mimi kama mkuu wa wilaya ya Momba nirudie tena kutoa wito kwamba madereva wanapaswa kutupa nafasi serikali ya kufanya mazungumzo juu ya madai yao, na wakumbuke madai yote hayapo upande wetu Tanzania, ni madai dhidi ya serikali ya Zambia, kwamba serikali ya Zambia ndio itekeleze. Sasa sisi kama serikali ni jukumu letu kuyabeba, na yapo ambayo tumeona yana msingi, yapo ambayo hatujayaelewa, tutayaelewa tukiwa tumekaa mezani ili tushawishiane kwamba jamani, jambo hili mnaonaje likae hivi. Kwenye mahusiano ya kidiplomasia sisi hatupaswi kulazimisha serikali nyingine, ila kuzungumza na kuishawishi, na madereva wetu wafahamu kwamba serikali inayotakiwa kutekeleza hayo ndio kwanza imeingia madarakani. Ndio maana sisi kama serikali tulitaka watupe muda tuendeshe hayo mazungumzo, na tumechukua hizo demands zao. Na mimi kama mkuu wa wilaya, bahati nzuri mkuu wa mkoa ametaka nimpe taarifa za kutosha, lakini muda sio mrefu pia nilikuwa nawasiliana na maafisa wa Wizara ya Mambo ya Nje wa kwetu Wizara ya Mambo ya Nje, manake wamejali kabisa, wanafuatilia swala hili. Napotoka hapa kwenu na kwenda kutoa feedback ya nini kimejiri kwenye kikao chetu na madai halisi ya madereva wetu na nini tunadhani Wizara ya Mambo ya Nje ya kwetu inapaswa kufanya ili kuweza kuhakikisha hali inarudi kawaida, madai ya madereva wetu ambayo ni ya msingi yanafanyiwa kazi, na yale ambayo labda yanatokana na kutokuelewa, basi madereva wetu wanafanya nini? Wanaeleweshwa. Narudia, natoa wito kama mkuu wa wilaya, madereva wetu kwa sasa warudi barabarani wafanye kazi. Wale wachache ambao wanawatishia madereva wengine wasirudi barabarani, niwaonye kwamba hatutasita kuwachukulia hatua. Hakuna mwenye haki ya kumzuia mwingine asifanye kazi. Wale ambao wanakusudia kurudi barabarani, madereva na wamiliki wenyewe wa magari, tunawahakikishia kwamba wako salama. Tumeimarisha ulinzi kwa madereva masaa 24. Tunawataka warudi barabarani, watupe nafasi sisi serikali kuendelea na mazungumzo, kufanyia kazi malalamiko yao.